This is Junior TV Online.
Wa Junior TV Online. Matumaini kwamba wewe ni mzima, lakini pia mimi ni mzima na nimejaa na nimejaza mengi ya kukupea wewe kama mwanafamilia wa Junior TV Online. Kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi usisahau kwenda mjini YouTube na subscribe, lakini pia unaweza comment, like pamoja na kushare ili uwe mwanafamilia usipitwe na chochote kinachopita hapa Junior TV Online. Leo bwana, niko na Bobo mzee wa nyodo. Bwana, kaka vipi?
Fresh kaka.
Kama kawa.
Eh.
Hivi yaani ili neno nikilisikia nakuwa na tafakari tofauti tofauti.
Ndio.
Nyodo, kwa nini ulifikiria kuita wimbo Nyodo?
Unajua nini? Unajua life ambayo tuliimba mle, yani ni life fulani ambayo imekaa ni mpenzi wako ni mtu ambaye ameingia kwenye shida zako, sawa? Ameingia kwenye shida zako sawa. Like anaona watu wengine wanaenjoy, wanafurahia penzi, wanaishi maisha tofauti na ambayo anayaishi yenye furaha. Sasa inakuwa ni ile namna ambayo ya kumfariji. Unakuta wenzangu ni wazuri, wanapendeza nini na nini, ndio nakwambia. Yani wewe kwa ninavyokusamini, yani bora nikose kitu chote kile nibaki na Yesu. Unajua ile kumpa mwanamke moyo na kumuonesha namna gani unamjali, kitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa ndio kaambia, wewe una nyodo kwanza, yani unajua kuringa like vile ndio unampamba, yani unampamba kwa sababu atoke kwenye ile mudi ajikuta na furaha sana kuliko hata mtu mwingine ambaye pengine ana mali, anapendeza, ana shine, kitu kama hivyo.
Yaani mapambo fulani hivi.
Ndio maana ikasema ile nyodo ikawekwa pale ili aone vitu vingi vya kujivunia kuliko hivyo ambavyo unaviwazia.
Una vitu vingi Yaani unavyovitafuta ni vidogo, lakini ulivyo navyo ni vikubwa.
Ni vidogo lakini kitu kama hivyo ndio nitaka nimuoneshe.
Basi msichana ambaye atakuwa huyu wimbo kama umekuwa umededicate, umemwimbia msichana, basi huyu lazima ajisifie sana.
Hiyo ni special kwa kila mtu ambaye ana mpenzi wake, anajua huyu ni mkali kuliko ambaye siko naye. Basi ni favorite song kwa mpenzi wako.
Okay.
Ndio.
Hadi watoto wa shule kujivunia, unawakuta wanasema neno nyodo. Yaani neno nyodo ni kama tutasema sijui Wafaransa wanaweza kusema ni terme, imekuwa ni terme. Wewe unajisikiaje?
Sasa nashukuru Mungu kwa sababu mapokezi yake yamekuwa hivyo, yani imekaa kwenye vichwa vya watu.
Kwa ni yamekuwa ni.
Ndio.
Okay. Na swala changamoto kwa kuanzia kuimba, kuingiza voice, lakini pia swala la kushoot video, maana video umeshoot mara mbili nafikiri. Imekuwa changamoto gani?
Da, changamoto ilikuwa kwenye visuals. Visuals tulienda asubuhi. Hiyo asubuhi tulivyoenda tumekuja kupata mtu demo wa kushuti naye saa 8.
Saa 8. Yaani masaa 6, masaa 7 yashakatika.
Hapo tusha masaa 6 tu yashakatika, yani mpaka tukasema da. Hapo tunaona kama leo tunafeli, nikasema siwezi kukubali kufeli. Madada hapo wengi sana kwa tunafanya na nikaanza moja moja. Walikataa kama wadada watatu hivi niliwakosa.
Watatu wale.
Yule ambaye nilienda kumpata ili ilikuwa ni ya mwisho, yani hapa tunasema basi akikosa huyu tunaahirisha. Tukaenda, bahati nzuri yule mdada akanisikiliza, nilimkuta anafua akaacha, alikuwa kama amefua nguo tatu mbili, akaacha nguo zake akaenda kunisaidia kufanya video. Ambaye nimshukuru sana sana, siku ile aliniokoa. Yani ni changamoto ambayo niliipata. Changamoto nyingine ambayo ilienda huko ni gari ile gari ambayo tulikuwa tunashuti nayo. Sawa? Tulienda ikafika kusini, ile gari nini inatembea ile. Na muda tushamaliza kunini ile tunaingia barabarani, yani ndio tunatoka kijijini tunaingia barabarani.
Mnaingia barabarani.
Gari iligoma ikazima kabisa tena barabarani ka ewani.
Ikazima. Kidogo msababisha ajali.
Yenyewe kuna sehemu tulisimama. Sasa sehemu ambayo tulisimama ikaa tu yani imezima ghafla. Sio kama eti mafuta yameisha wala nini. Tukafikiri eti mafuta yameisha. Tukakaa pale masaa kama mawili. Ikabidi tuanze kusukuma hiyo gari. Kusukuma kusukuma tukafanikishia ikawaka. Tukaenda kwa tulienda kule kwenye msitu sasa, kwa sababu tulianza teke za mbele kuliko za nyuma. Ndio tukaenda kule kwenye ule msitu.
Pole sana. Kwa haraka haraka gharama ya nyodo inaweza ikawa imefika milioni ngapi?
Nyimbo zetu haziko mimi mwenyewe. Na hisi gharama ya official video itakuwa imechukua laki kama 500,000 hivi.
Kusema malipo ya director na gharama za video inaweza ikagonga 500,000. Visuals ile Brother Spy alinisaidia, alinifanyia favor akanisaidia kushoot for free kabisa.
Basi poa. Mpe Spy neno moja.
Spy nimshukuru sana kwa sababu ni director ambaye anatulea wasanii wengi sana. Kwa sababu Spy video nyingi anaweza kufanyia kwa bure. Kwa kwamba hata kama ni malipo, kuna muda mwingine anafanya vitu vizuri.
Anafanya malipo kama bure.
Kuna muda mwingine anafanya vitu vizuri zaidi hata ya malipo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo niseme tu nimshukuru sana, naendelea sio kwetu tu, na ambao wanakuja na ambao wanatakiwa kusaidiwa wanawasaidia kama wanavyotusaidia sisi.
Poa sana. Bob GM, sasa hivi unajiendesha mwenyewe au uko tena kwenye crew? Nataka nijue ni vitu gani unahisi vimepungua kwenye maisha yako baada ya kutoka kwenye lebo yako ya King
Sidhani kama kuna kitu kimepungua
ambavyo vimeongezeka?
ambavyo vimeongezeka. Sijaona kabisa. Maana niseme tu mimi ni ule ule.
Wewe ni yule yule, Bobo yule yule.
Mimi nasema ni Bobo yule yule, sema tu ambavyo vimeongezeka ni bidii.
Bidii, okay.
Yaani bidii ni kubwa sana kuliko ya nyuma. Nahisi hata wewe mwenyewe unaona kama unafuatilia mitandao yangu.
Yeah.
Kwa bidii imekuwa kubwa kuliko ile ambayo nilikuwa nayo zamani. Ndio.
Sawa. Hivi swala la bidii kuongezeka limetokana kwamba umekuwa free sana au labda bidii yako kule ilikuwa inabanwa na mikataba?
Hamna, bidii inatakiwa iongezeke kwa sababu gani? Kuna ile tulikuwa tuko kule, unaweza ukasaidiwa vitu.
Yeah.
Muda mwingine si unajua unalema ile fulani atanisaidia bwana. Sasa kwa sasa sina wa kunisaidia.
Hauna kukusaidia ni wewe.
Kila kitu natakiwa nifanye mimi mwenyewe, yani kila kitu nafanya mimi mwenyewe. Ndio maana ndio namna ambayo inafanya mimi niongeze bidii. Kwa sababu gani?
Okay.
Sina wa kunisaidia, sina mtu wa kumwachia kazi, sina mtu wa kumtegemea.
Okay.
Kwa hiyo natakiwa yani mimi mwenyewe, yani kila kitu nafanya mimi mwenyewe.
Yaani ni wewe. Sawa. Kwenye crew kipindi ulikuwa kwenye lebo, ulitengeneza ushikaji pale, kulikuwa ukiachana kwanza na boss mwenyewe. Nyie wasanii ambao mlikuwa mnasimamiwa kuna ushikaji. Tangu umetoka mnachekiana, mnaongea kama mlivyokuwa mnaongea kipindi kile?
Tunaongea kwa sababu sina shida na mtu ama hatujagombana na mtu. Kwa sidhani ama kama kuna kitu ambacho kinaweza kufanya eti tusiongee au tusijuliane hali au tusiwe kama zamani. Sisi ni wale wale. Tofauti tu ni huyu amechukua majukumu yake na huyu amebaki kwenye majukumu yake.
Okay.
Kwa ule muda tu hakuwa pamoja ndio umepungua.
Umepungua, okay.
Lakini kuhusu kuwasiliana tunaongea kama kawaida, stori zetu tunapiga kama kawaida, ambacho natakiwa hapa unatakiwa ufanye hivi ama unahitajika nitafanya hivi.
Boss na yeye mnaongea vizuri.
Tunaongea vizuri kwa sababu ni kakaangu tena bosi wangu.
Swala la support, ukiwatumia kazi, kuna swala, najua Nyodo ndo kazi ya kwanza umefanya baada ya kutoka kwenye lebo. Kuna namna na wenyewe labda mtu akili alishiriki kwenye kusaidia labda kusambaza.
Kusambaza hapana, lakini kuna mtu ambaye alishiriki hii ngoma tuliandika mimi nilikuwa na Janja.
Okay.
Hii ngoma tuliandika nilikuwa na Janja. Ni ngoma ambayo tulishirikiana na Janja tu. Akili ya Janja nayo imekaa kwenye ngoma.
Okay. Sawa. Naomba nijue uliomba kutoka au ulitoka, lakini kuna neno labda bosi wako yule msimamizi kabisa aliongea baada ya wewe kutoka, ilikuwa neno gani?
Aliniambia nipambane.
Upambane, kwamba alikuhimiza mapambano.
Aliniambia kwa sababu nilivyomwambia natoka, akaniambia utaweza? Nikamwambia nitajitahidi kuweza. Nitafanya bidii yote ili niweze. Akaniambia poa, hakikisha unapambana, hakikisha unafikia malengo. Kitu aliniambia.
Okay. Turudi kidogo kwenye kumbukumbu mpaka kabla hujatoka. Nakumbuka wewe uliingia kwenye lebo na sasa hivi upo nje ya lebo. Kuna vitu ambavyo vingi vilifanyika ukiwa under lebo ya King. Kuna zile kumbukumbu ambazo unazihifadhi, lakini pia kuna yale mabaya ambayo uliofanyiwa. Kwa kawaida wanapoishi watu lazima kuwe mema na mabaya. Naomba unipe kumbukumbu nzuri ambazo hazitofutika akilini mwako kipindi ulikuwa King.
Kwa mabaya, mimi sio mtu ambaye anatafuta mabaya kwa mtu, kwa sababu lolote ambalo unafanya mimi nasemaga huu ni muda wake pengine ambao ilitakiwa lifanyike.
Okay.
Kwa sio kwa ubaya, ilitakiwa lifanyike ili maisha mengine yaendelee. Mimi huwaga si mtafuti mtu ubaya. Yaani unaweza kufanya ubaya lakini mimi kwangu si mtu mwingine anaweza akasema amekufanyia vibaya, lakini mimi si, yani si tafsiri kwa ubaya, kwa sababu kila kitu ni kibaya kama umekitafsiri vibaya.
Uone. Wewe ni tofauti.
Sawa. Kuna mtu unaweza kaenda unamwambia jambo, akwambia unasalimu mimi jambo. Maana kwamba hapo yani amekitafsiri vibaya.
Yeah.
Lakini ni salamu tu, mwingine ukimsalimu fresh fresh.
Okay.
Kwa mimi si huwaga tafsiri vitu kwa ubaya.
Okay.
Kwa siwezi kusema eti kuna ubaya. Kumbukumbu ambazo niko nazo ni zile ambazo tuliishi vizuri, tulipitia mengi, tulihaso zetu zile za kufanya kutoka kule ambako tulikuwa mpaka tukafika hapa ambako tumeachiana. Zile ndio kumbukumbu ambazo zimebaki kichwani mwangu na hazitofutika kichwani.
Sawa. Sasa hivi ukimuona pap Nyago Man ambaye alikuwa ni CEO wa Kirui, unaweza kumwambia neno gani?
Namheshimu sana.
Unamheshimu sana na unamkubali kwa msaada wake wote.
Yaani huyo watu walikutoka kwenye maisha.
Okay.
Kama umenijua, kama uko hapa, ni kwa sababu yake.
Nyago, Nyago man.
Kwa hiyo unasikia hata wanasema mdogo wake Nyago.
Yeah.
Hiyo ni chata ambayo iko kwenye maisha.
Okay. Kwamba bado heshima yake itabaki kuishi vile vile kama ilivyokuwa.
Yaani kitu ambacho hujui ukiniona mimi ni kama umemuona yeye.
Ya, nimeona watu washasema.
Ndio chata ambayo nakwambia hiyo haitotoka kwenye maisha yangu. Maana kwamba ukiniona mimi, ukinijua mimi, siku ukienda kumuona Nyago utachanganyikiwa.
Sawa.
Na ambako ukienda ukiwa na mzoea kumuona Nyago, siku ukikutana na clip yangu utachanganyikiwa. Kwa sababu hiyo ni chata ambayo itabaki kwenye maisha yetu ya mimi. Ndio maana nakwambia namheshimu sana.
Sawa. Kuna clip ambayo inatamba mitandaoni. Nafikiri mle ndani mlizungumzia kwamba masuala ya unafiki ambao ulikuwa na TV ya GPS. Lile swala lilikuwaje mpaka ifikie kule?
Kia
Kwanza kuambia kwamba yeye amejibu hivyo ina maana ni unafiki, kitu kama na hicho.
ndio mimi nikakwambia ni na kwenye maneno ya kuongea hakuna kumzuia mtu kuongea.
Yeah.
Na mtu anaongea kile ambacho anakiona. Lakini mimi niseme tu mimi sipo hivyo. Mimi ni mdogo wake, ile ambayo nilikuwa namfanyia kama sikuwahi kumkosea ilikuwa eti ni unafiki, ni ile kumheshimu. Na mheshimu, ndio maana sikuwa nataka kumkosea. Na ndio maana mpaka sasa sitaki kumkosea kwa sababu namheshimu.
Okay. Nafikiri mpaka sasa tangu ulivyotoka Nyago anaendelea kufanya mambo mengi. Tuzungumzie kwanza hili. Mimi nakuuliza kwa sababu wewe ni mdogo wake. Kakako sasa hivi baada ya wewe kutoka kuna mambo mengi ameyafanya, amefanya safari nyingi, lakini kuna swala ambalo limezua taharuki. Nyago Man amechora tattoo ambayo ni ya mbuzi ambaye ana crown, ana ile kofia ya kifalme. Wewe lilo unalizungumziaje? Maana kuna mashabiki wengine walidai sijui ni ulimbukeni, wengine wakadai amekopi kwa Bellamy, kwa sababu Bellamy naye ukiangalia nafikiri ni mwezi uliopita Bellamy naye ndo alichora tattoo kubwa ya Bend to the World. Upande ule ule, sehemu ile ile. Wewe unalizungumziaje swala la kakako kuchora tattoo?
Kwanza mimi nimependa ile tattoo sana.
Kweli.
Nimependa ile tattoo sana kwa sababu ile tattoo inamaanisha. Yaani inamaanisha kitu fulani ukiona tu yani hata haja kuelekeza mbuzi imevaa crown. Na kwa nini? Na unajua ishara ya mbuzi kwenye kitu ina ishara kubwa sana. Tena hiyo mbuzi sio hivyo tena imevalishwa na crown. Maana kuna ufalme fulani ama ukubwa fulani ambao huyo mtu anao.
Okay.
So mimi niseme tu sio ulimbukeni, unajua ndio ile ambayo nilikwambia tafsiri ya mtu. Kuna ambaye ametafsiri ulimbukeni. Lakini huyo naye mtu ambaye alitafsiri ulimbukeni na yeye ana maulimbukeni yake ambayo anafanyaga.
Kabisa.
Kwa hakuna mtu mjanja. Kile kitu ambacho mmekifanya pengine wengine wako upande wa pili. Washaacha haya kwako anafanya mengine, wewe ambao ushawahi kuyafanya wenyewe ndo anayafikia. Kwa useme ni ulimbukeni kwa sababu gani? Pale ambako unafikia, pengine wengine waliowahi kupatangulia wakarudia yale ambao wewe ushawahi kuyapitia. Unaona, ndo kama hivyo.
Sawa, tukiachana na hilo, wewe tutegemee lini collab ya wewe na Nyago Man?
Muda ukifika,
Kweli. Sio kwamba hilo swala mliachie management, mtalifanya kindugu ndugu au labda mpaka management zikubaliane?
yani kivyovyote vile, yani ikitakiwa tufanye kazi kimanagement itafanyika, Kindugu itafanyika.
Oh. Poa. Sawa, Bobo, na swali moja ndogo sana. Ukienda kwenye ulimwengu ambako hakuna tasnia ya muziki wa uimbaji, wewe tungekuona, yani tungekuwa kwenye ulimwengu ambao hauna tasnia ya uimbaji, yani usanii, wewe tungekuona upande gani mwingine? Kwenye tasnia ipi?
Mimi najua kutengeneza mkate sana.
Ah, wewe ni beki bwana.
Yaani mimi ni fundi sana kutengeneza mkate. Kabla sijaanza kuimba nilikuwa natengeneza mkate, tena mkate mzuri sana. Mpaka sasa hivi kuna watu wanataka kwenye comment zako wanambia, rudi kwenye mkate tu.
Urudi kwenye mkate.
Kuna msela na yaani kila siku akiniambia ananiambia umeacha mbegu kwenye mkate, rudi. Nikamwambia ni msenge kweli. Yaani mimi niko kwenye mzigo naambia rudi kwenye mkate, nikamwambia hiyo ishapita. Mimi ni mtengenezaji wa mkate mzuri tu.
Hujawahi kufikiria kufanya utengenezaji wa mkate kwenye muziki? Ina maana biashara ya mkate kwenye muziki?
Muda.
Muda ni mdogo. Okay, sawa. Bobo, mi nafikiri tumeanza na Nyodo. Tutegemee nini kesho au kesho kutwa?
Na chupa nyingine itakuja na yenyewe itatokea tu vizuri. Chupa ni nyingi sana.
Serious.
Chupa ni nyingi sana. So tuachie tu swala la muda. Muda ukifika utakuwa unapata vitu vizuri. Tuipe kwanza hii muda. Mwezi mmoja tunaleta chupa nyingine. Sawa? Na kwa hili mwezi mmoja.
Mmoja.
Baada ya mwezi mmoja utanifuata tena hapo, utakuta kuna kitu kingine kitakuwa ni kikali hapo.
Nitakufuata mimi. Ah.
Sasa hivi muda wote tutakuwa tunaongelea vitu vingine, sio nyodo tena.
Okay, sawa. Tukiachana na Nyodo, wewe unakuwa ni mtu ambaye unapiga ngoma ambazo zinakuwa zinasisimua kwa namna fulani hivi, kwa sababu kuna ile ngoma title yake kumbe ya. Umeona kumbe ile ilienda na hii Nyodo inaenda. Hivi ni siri gani inafanya ngoma zako ziende?
Unajua mimi nafanya vitu ambavyo kumbe na nyodo. Yaani kumbe ilikuwa ni mziki mpya kwenye ladha za Wabembe. Nyodo nayo imekuwa mpya kwenye ladha za Wabembe. Ukisikia hakuna mbembe ambayo ishawahi kupita huko. Yaani kama kitu kipya, yani ladha kwa Wabembe imekuja ni mpya, lazima iwe na mapokezi makubwa.
Kitu kipya, lazima imekuja mpya.
Kwa hicho ndo nazingatia sana, kwa naleta kitu kipya kipya kipya, ladha mpya na aina ya muziki.
Sawa. Bobo, akija mtu akikuuliza, Bobo, hivi wewe unahisi kwa nini watu wanakukubali sana?
Wananikubali sana kwa sababu pengine niseme mimi naishi na watu vizuri.
Haona Nyodo.
Sina nyundo. So mimi siringaji kukutana na mtu kwa sababu kikubwa sana ni mimi mtu watu waga wananifurahia kwa sababu najua kuishi na watu.
Yeah. Yeah.
Sinaga shida na watu. Hicho tu ndio ambacho mimi naonaga, hicho ndio kinafanyaga watu wananikubali.
Hicho tu. Wakukubali sana. Sawa. Ili tutoboe kupata collab kwa Bobozi, tuandae milioni ngapi kwa sasa hivi?
Safi. Kwa sasa hivi nafanyaga sio tu kwa sasa hivi, toka zamani ni 250,000.
250,000 tangu upo kwenye under
Yaani hiyo ndio bei yangu.
Okay. Sawa. Swali lingine la kizushi. Ikitokea labda fursa kurudi Kilimo, unaweza kurudi?
Hiyo ni familia yangu. Kwa nini?
Kwa nini usirudi sasa hivi?
Kwa sasa hivi nimeamua kwanza kujipambania.
Na mimi nimesema fursa ikitokea sasa hivi ya kurudi tu Kilimo.
Kama fursa gani? Yaani kama tena ni dogo rudi,
Urudi tena, yani uwe under label, chini ya label.
sitaweza kwa sababu sijaanza kuzoea kujitegemea mwenyewe.
Yani unaweza kukaza. Sawa. Swala lingine hapo, watu wengi wakitoka kwenye lebo, tukiachana na hapa nyumbani, lakini wasanii wakubwa unakuta wanatoka kwenye lebo zao wanaenda wanaanzisha lebo zao zenyewe. Wewe unafikiriaje kuhusu swala hilo? Tutakuona umeanzisha lebo au wewe utaenda tu hivyo mwenyewe mpaka mwisho?
Yaani mimi sababu ya kutoka kwenye lebo pengine unaweza kanifanya mimi nisiwe na lebo. Kwa sababu najua lebo ni nini. Ni labda yaani tunaweza tukafanya crew, lakini sio lebo yangu naisimamia au nipo kwenye lebo yangu. Ile tunaweza kukutana na wasanii tunakuwa tunasapotiana sana, lakini ile tutengeneze lebo niwe kwenye misingi ya lebo au niweke misingi ya lebo.
Huwezi kufanya hicho kitu.
Unaweza mtu tusapotiane, tunasapotiana, lakini eti kuwekana kwenye lebo naona kama ile swali itakuwa ngumu.
Okay. Unalizungumziaje swala la wasanii kutoka kwenye lebo alafu wanaenda kuanzisha lebo zao?
Wana uwezo wao, wana kila mtu na mipango yake.
Okay.
Poa. Kabla tujamalizia kabisa, Bobo, naomba watu wakujue kidogo, wewe ni mtu wa namna gani sasa?
Mimi ni mtu simple sana.
Hilo tu.
Mimi ni mtu simple, mcheshi, cheshi sana kwa sababu mimi watu wote ambao nazoeana nao, yaani nimezoeana nao kwa ucheshi. Yaani kila mtu anakwambia yule sio mzima, napenda kucheka sana. Yaani mimi ujinga ni mwingi sana kuliko serious. Sivyo kwa sababu ya niwe na
Poa, kumalizia na la mwisho kabisa kwamba naomba wakumbushe mashabiki wako, lakini pia na mashabiki zetu pia sisi ambao tuko hapa.
mimi sina na wanangu ni watu ambao wanasikiliza. Mtu ambaye nisikiliza, kama umechelewa kwenda kuangalia video yangu, siku hizi nilitoa Jumamosi, ipo out kabisa video nzuri. Kama hujaenda kuangalia, naenda kuangalia, search Bob GM Nyodo official video, utakuta iko pale. Uende uenjoy, uangalie video nzuri. TV ni ya kwetu, ipo kwa sababu ya matukio hapa hapa. Utakuta matukio ya wazungu ni sisi Wabembe tu.
Sawa bwana. Kuna swali moja limenijia kipindi unaongea hayo mambo, limenijia akilini. Mwaka jana tulichukua tuzo ya Best Upcoming nafikiri ya sasa hivi. Ilikuwa ni mwaka juzi Best Upcoming Bobo. Sasa hivi umewania kipengele gani kwenye tuzo?
Najua kwenye tuzo nilikuwa kwenye wimbo bora, najua shindano yuko pale kwenye wimbo bora wa mwaka. Ndio.
Okay. Kwa hiyo mategemeo ni yapi?
Sitegemei kwa sababu unajua kumepiga chupa nyingi, kuna watu wanachukua, ukienda kuangalia akina Janja wana ngoma nyingi sana mwaka huu, Nyago mwenyewe hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ni ulikuwa mwaka wa kushindana Nyago na Janja, kwa sababu wamefanya kazi sana mwaka huu. Nyago na Janja ndio walikuwa watu wa kushindana mwaka huu. Kwa sababu ndio kama mwaka huu kuna ngoma kali, kuna za Janja na za Nyago, ndio ngoma kali ambazo zimekaa sana huko.
Sasa wewe kwa nini kujitoa baada ya kugundua hiyo? Maana kuna watu walichimba baada ya kuona hawana kazi mwaka huu. Wewe kwa nini ukufanya hivyo?
Au ni uoga ujinga. Yaani wewe unajua una kazi mbovu afu unajifanya ukimbie. Njoo huku ubonge.
Bwana, mimi nimependa confidence yako.
Yaani una kazi mbovu afu unalialia nini? Sawa, useme tu usizile ndio ungechukua. Hata uzile usizile usingechukua. Kwa hizo hasira zako tushazijua ni za nini.
Usingechukua. Haya bwana, hilo lilikuwa ni la mwisho. Sawa, asante sana wewe mtazamaji wetu ambaye ulitufuatilia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi ambapo tumetia nukta kwenye hichi tulichokuwa tunakiongea pamoja na Bob GM. Na matumaini kwamba umejisikia mengi kwa sikio yako, lakini pia umemuona mzee wa tabasamu Bob GM kama alivyosema anapenda sana kucheka. Mimi bwana sina la ziada mpaka hapo, isipokuwa tu ni kukukumbusha wewe mtazamaji wa Junior TV Online usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe mwanafamilia, lakini pia usikose kile ambacho kinatokea hapa Junior TV Online. Mimi mpaka hapo cha kukuambia ni bye bye.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.